Milioni.
Eh bana, fresh fire moto mambo mukide danga che shega walio tukota kwa yote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimefarijika, nimefurahi mzee wa mipasi milioni, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Umeliona pira Zuku Msara Benda limepigwa leo?
Hapana, leo tumepiga pira Mwigulu pasi Nchemba.
Kwa sababu gani?
Nafikiri kazi za Mwigulu zinaeleweka na jinsi anavyo struggle, unaona jinsi anavyofanya kazi. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Leo pira Mwigulu pasi Nchemba. Vijana wangu wamenifurahisha, wamecheza pira ambalo nililokuwa nimelitarajia. Mechi kama hizi target ni alama 3. Mwenyezi Mungu ametujalia, tumepata alama 3. Sasa hivi usalimini. Christmas tuko kileleni tunaongoza ligi. Happy New Year tuko kileleni tunaongoza ligi. Huu mwaka kweli ni wa ubaya ubwela. Nimefurahi sana mzee wa mipasi milioni.
Fabrice Ngoma kaokoa jahazi.
Kapteni wa kudumu. Kapteni kama kapteni. Kwanza yeye mwenyewe kwanza anaishi Europe. Unajua Ngoma aishi Afrika eh? Ngoma anaishi Europe, anaishi Paris. Kapteni mwenyewe radio hali ya juu, aliyetaka kupita kwa mwekezaji wetu aletewe watu wa kufanya naye kazi, kaletewe watu wa kufanya kazi, anafanya kazi. Simba yetu nguvu moja ndio kama unavyoona. Tuna enjoy, tuna fly dadangu. Sina mambo mengi kivile leo.
Bwana ile Mpanzu naye ana hatari eh?
Drrr mashine ile. Elie Mpanzu ni drrr mashine na pekecha na pekechina kupekechua. Utake usitake lazima utatoa tu. Huyo ndio Elie Mpanzu. Wana Simba tuna enjoy, tuna fly. Kama show zake ndo kama hivyo, wana Simba tuna fly.
Show zake zikoje?
Kila game unaona tuna fly. Si masiala pamoja na Singida kuahidiwa hela kwa hela kwa hela. Hela nyingi nyingi mno sana.
Wanaidiwa hela nyingi. Shilingi ngapi?
Kulikuwa kuna 50, wakaongezewa tena 50, wakaongezewa 50. Mpaka off time zikawa kama 300. Wameingia vyumbani, wakaongezewa zaidi kama 400 500. Wameongezewa hela nyingi mpaka zikawa zimewapagaisha, wakatoka kwenye mpira, wengi wakawa kama washamba wa fedha. Matokeo yake ndo yale pale. Simba yetu kiahidi hela nyingi si lazima tukutoboe. Matokeo yake ndo yale. Semaji lao Suma Sanga, Suma nani?
Hussein Masanza huyo, semaji handsome.
Amini macho yake. Ukileta Wemsam mbele ya mnyama Simba, lazima Simba akufatue. Hii ndo Simba ubaya ubwela. Nimefarijika, nimefurahi sana. Kesho mapema tu niko Kristo Mfalme pale kwenda kumwomba Mungu wangu, nikitoka pale narudi zangu Dar es Salaam.
Simba inawapa raha.
Ndio maana yake.
Michezo 15 tayari imeshakamilisha.
Pamoja na mimi umri umeenda, lakini naonekana kama bado dogo dogo janja hivi.
Kwa ajili ya Simba.
Simba Sports hiyo. Ah, Fadlu David Guardiola mwembamba huyo. Wana Simba tuna enjoy.
Acha bana.
Mavambo, Simba hii au John Charles, yani kila unamtaja mtu nakula. Yani tuna enjoy wana Simba. Tuna enjoy. Nimefurahi sana, nimefarijika sana. Nawashukuru sana sana wana Simba hapa Singida. Asilimia kubwa hapa Singida walikuwa wanauliza. Asili ya Singida ni alizeti. Huyu chui katokea wapi? Kaja kuliwa na mnyama Simba, ndio haya aliyowatokea. Mwaka ubaya ubwela. Tumejipanga, tuko vizuri kwa kweli. Nawaomba sana wanachama na wapenzi wa Simba Sports, dua zetu na sala zetu ziendelee pale pale. Tuko kwenye vita kubwa sana ya kupambania katika matokeo. Mungu ametujalia hichi tulichokipata kwa kweli, namshukuru sana Mungu wangu. Namshukuru sana Mungu wangu. Na hivi baada ya kesho kutoka chachi sitosafiri na gari. Sitosafiri na gari.
Utasafiri na nini?
Nataka nitembe kwa miguu mpaka Dar es Salaam.
Haiwezekani, utatoboa.
Mimi natembea, anatoboa. Niko na mwanangu Wizi magari huyo. Tunatembea kwa miguu mdogo mdogo.
Wizi unatoboa.
Tunatoboa mdogo mdogo, Simba inatupa rai.
Mdogo mdogo. Sasa kama unategemea nini?
Sasa
Kwani usiende na miguu mpaka Dar es Salaam unataka nini?
Mna printi.
Ndio maana
kama kawaida, alafu mbona sio mbali, shortcut tu, tunatokea Mtibwa, Mtibwa tumefika Msamvu, Msamvu Chalinze hii hapa, Dar es Salaam tumeingia na mwanangu pasi milioni.
Simba mnajeuri sana sasa hivi.
Tunajeuri kwa sababu tuna timu, anayetoka mtu anaingia mtu. Wewe hujashangaa katolewa beki wa pembeni anaingizwa beki wa kati, lakini mpira bado uko vile vile. Wewe uogopi? Wewe uogopi?
ubaya ubwela.
Mwaka ubaya ubaya, na tutafunga magoli ya kukela vibaya mno mwaka huu.
Kwani goli la leo lilikuwa la kukera?
Ndio.
Wewe uoni? Metacha kamfuata refa anamwambia vipi? Anamwambia hiyo ndo Simba, twende kati. Cha kuongea ana. Unasemaje?
Mimi natakia kila la heri na hongereni sana.
Na nyie pia Mungu awajalie. Na wewe naona Simba inazidi kung'arisha, unang'aa.
Kwa ukae.
Ehe, niambie.
Gonga mnyanga.
Ah, nina mbuli dada.
Una mbuli.
Sina mbuli bana, zizi kujidogela kitolondo.
Furaha inamwagika.
Ah, ndio inayotakiwa yani, lazima ufurahi. Sasa unaona kama hivi tunachosemaga kwamba kunu kwa kukaja kuisalimia na kubuja kitari ndio hii. Yani ukishamkamata kama huyu basi unatakiwa umtandike, usimfanyie masiala.
Maana yake ni
Watu walikuwa wanasema maneno mengi, atakwamia pale, atakwamia pale, lakini mwisho wa siku tukija tunachukua pointi. Sasa wabaki ile ile, Simba anashinda goli moja moja, moja moja. Hii ndio Sisi tunachotaka ni pointi tatu. Kwa hiyo goli moja waseme wao, lakini sisi pale tulichopopapata pale ambayo tunasema Mlungu chibidu wa kunai kawia pasi wa pasi anaenda kunai. Mungu anageuka atakayekaa juu tu. Basi sisi tutambidua atarudi chini. Kwa hiyo kila tutakayocheza naye tunachukua pointi tatu tunarudi pale pale. Wengine watabaki bado moja, mara zinakuja bado nne, mara hivi, lakini mwisho wa siku kutokana na wao kikosi vyao dhaifu dhaifu, basi watafika tu.
Singida kikosi dhaifu.
Kuna Singida, kuna Ngogwe, vikosi dhaifu tu.
Mbona Ngogwe?
Ngogwe si unaona michezo hata tukiwa sawa Simba tunaongoza. Ina maana sisi tuko vizuri.
Wala pira gusa achia twende kwao, na wanaenda kwao sasa hivi.
Waende wapi? Kobwi na umoto, midevu yokwaka kujisemea Mzaramo.
Ndio nini?
Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Hawajitambui. Wanacheza na nani? We unacheza na Dodoma Jiji una nani? Sasa hivi tunachohitaji yale yale maneno yao yaendelee. Ndio tunachotaka.
Yale agusa achia twende kwao.
Oh, dakika zinyongezwe. Leo wallahi ingewekwa dakika 5 hapa, ingechezwa dakika 7 wasingesema. Au ingewekwa dakika 5 zingechezwa dakika 4, maneno yangeanza. Kwa hiyo mpira hauhitaji maneno. Mpira unahitaji vitendo. Sisi tutamfunga yoyote atakayokaa mbele.
Mpo kileleni.
Yoyote yule atakayo.
Michezo 15, michezo wapi?
Kileleni ndio kwetu sisi. Kileleni ndio kwetu. Tunaopigwa na kaubaridi. Hatutaki tushuke chini kule. Huu ndo msimu wa ubaya ubwela. Mpogolo kasema watili wandu mlungu pakatari. Na watasema ogopa watu, Mungu yuko mbali. Hii lazima ubingwa lazima, hatuwezi kuacha.
Na mabingwa wenu msimu huu.
Anatuzuia nani? Mpinzani wetu ambayo kaumia kafa kabisa. Mechi nyepesi kama zile ndo anapata matokeo. Kwa sababu mpinzani ukiangalia kwenye kikosi chao cha kwanza waliokuwa wanakitegemea, ndano zimewaumiza. Ndano, nikisema ndano, na kuthibitishia kwamba ndano ziliwaumiza.
Ndano ndo nini?
Ndano zimewaumiza wanazochomana kule wakiwa vyumbani.
Ndano ndo nini?
Na nikikaa kukuthibitishia, unaangalia wale wenye miguu ya ajabu wote, zile sindano zimewaweka benchi sasa hivi.
Sindano. Wakina nana na miguu ya ajabu.
Ukimwangalia fullback ya kulia ya Okwasi Otuhula yuko wapi? Iangalie miguu yake. Twende kule yule mwingine yule Doge Joni. Nani anaitwa fullback tatu?
Doge Joni ndo nani?
Nani anaitwa Shadrack nani? Boka sijui nani. Yuko wapi?
Doge Joni
Miguu hamna kitu. Mwangalie goalkeeper wao, mwangalie na miguu yao. Ndano haifai, weka waambie wasitumie ndano.
Salam Diara.
Shughuli imeisha, wanachezesha watoto wadogo sasa wanatuiga sisi. Si umemwona kibwana?
Mama nini mnachezesha watoto wadogo?
Hamna mkubwa hapa, walobarehe miaka 6 7 ndo wanacheza hapa. Umeona? Yuko kakao tu mmoja Fabrice Luamba Ngoma. Lakini hapa ukiangalia miaka 21 mwisho 25 tunarudi chini. Fabrice ndo ana miaka mingi. Kwa hiyo na mpira wa sasa hivi unacheza na vijana. Kwa hiyo balaa zito, tumefurahi, wana Singida wamefurahi, wanaopenda Simba, lakini tumempiga leo mtoto wa paka, na watu wanasema mtoto wa nyoka upigwa sawa na baba yake au na mama yake. Kwa hiyo bado tumkamate mtoto wa nyoka tupige
Ambaye ni nani?
babake. Huyu ana baba yake, ana mzazi wake huyu. Kwa hiyo atakapokuja basi tutaonyesha kiwango chetu inshallah, kwa baraka zake.
Kila la heri Mzaramo.